Singida anapigwa goli 1-0. Kwako mchezo ulikuwaje leo?
Mchezo lazima tukiri ulikuwa mgumu, na moja ya ugumu wa mchezo huu kuonyesha kwamba Singida ni moja ya timu bora. Na mmoja wakati mapema naongea na waandishi wa habari, niliwaambia mechi itakuwa ngumu, mechi itakuwa na upinzani mkubwa, kwa sababu nilijua ugumu wa namna ambavyo Singida walivyo. Lakini sema sisi kama Simba tutakwenda kuchukua point tatu kwa sababu tuna wachezaji ambao wana quality kubwa ya wachezaji, tuna wachezaji ambao wanajua malengo ya Simba mwaka huu ni nini, na ndio maana wamekuja kupambana tupata point tatu dhidi ya Singida United.
Mchezo kabla ya kuja kucheza na Simba, Singida walipiga mechi ya kirafiki hapa na Young Africans na wakawafunga watani zenu Young Africa. Labda kile ambacho walitarajia, walikuwa wanategemea leo kuifunga Simba Sports Club kutokana na quality ya Young Africans kwenye mechi ya kirafiki.
Mimi naamini Yanga na Singida walivyocheza ni mechi nyingine, lakini Simba alivyocheza na Singida ni mechi nyingine. Yanga na Singida mechi ya kirafiki, Simba na Singida ni mechi ambayo ya kutafuta point, si ndio? Na ndio maana mwalimu wetu alikuja na approach nzuri. Mimi naamini mechi ya Yanga na Singida ndio ilimsaidia sana mwalimu Fadlu Davids ili kuona namna ambavyo Singida wataingiaje. Na ndio maana aka approach game vizuri mapema, list yake akaipanga mapema. Baada ya kuona list, tuliamini kwa namna moja au nyingine tutakuja kuchukua matokeo mazuri dhidi ya Singida.
Kwenye mitandao tunaona comment kuhusu baadhi ya foul za leo, penalty zile. Watani zenu bwana walalamika, wanasema kulikuwa na magoli ya penalty ya wazi, Singida wamenyimwa.
Wamezoea kulalamika. Leo wamelalamika, kesho ataandika fulana atasema tumemsamehe mwamuzi. Hizo ndo akili zao ambazo zilipo. Lakini wakumbusheni tu jambo moja, waliopewa mamlaka na madaraka kuamua na kwenda kutafsiri sheria 17 ni refari ambaye alisimama katika katikati ya kiwanja, na sheria namba 5 ndio ilompa mamlaka kuja kufanya nini? Maamuzi. Kwa hiyo wao kama wanataka kuwa maamuzi, basi waende wakasomea, watapewa nafasi ya kwenda kufanya maamuzi. Lakini Elly Sassi amefanya kazi kubwa, amefanya kazi nzuri, mimi nampongeza, amekwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Vipi kuhusu Joshua Mutale? Tunaona ni mchezaji ambaye kila siku ana improve. Mwalimu Fadlu tunaona akiwa anamwamini, anampa dakika zote.
Joshua ni mchezaji mzuri na ndio maana akawepo kwenye klabu ya Simba. Mimi naamini kila mchezaji aliyekuwa kwenye klabu ya Simba ni mchezaji mzuri. Viongozi wa Simba walifanya kazi kubwa, walifanya kazi nzuri, walijua uwezo wake na ndio maana walimpa contract na sisi. Leo kila mmoja amedhihirisha uwezo wa Joshua Mutale. Kikubwa sisi kama mashabiki wa Simba tutaendelea kumuunga mkono, tutaendelea kuunga mkono wachezaji wa Simba ili kuhakikisha malengo ya Simba yanakwenda kutimia.
Wana Simba mnaimba leo, nimesikia kule kwenye majukwaa baada ya kumfunga Singida mnasema bado Young Africans. Ni dhahiri shahiri mnamtaka mtani wenu baada ya matokeo ya leo.
Ni jambo jema, ni jambo zuri kwa sababu ligi ina hesabu. Tunaamini kwamba tumebakiza mechi tatu mbele. Maana yake tumebakiza Dar es Salaam Young Africans, tumebakiza Ken Gold na tumebakiza nafikiri na Kagera. Kwa hiyo tunapokwenda kuitaja Yanga sio dhambi, kwa sababu sisi Simba tunajua ndio timu ambazo bado tunafanyaje, hatujacheza nazo. Kwa hiyo nyinyi waandishi habari nendeni mkawaulize wako tayari kucheza.
Wao hawachezi ngo.
Basi kama hawachezi inshallah nani atamzuia Simba? Maana yake Simba ni bingwa wa NBC.
Halo, Simba bingwa NBC unaiona Kisugu.
Yes, yes. Nani atatuzuia?
Bado mna michezo ya kucheza hapo.
Nani atatuzuia? Nani atazuia Simba isiwe mabingwa wa NBC mwaka huu?
Sasa mnasema kuna watu wanacheza mechi zenu.
Wache waendelee kucheza, wache waendelee kuwapa ahadi. Wakiwapa ahadi wachezaji, sisi tunawapongeza kwa sababu wanawatakia mema. Sisi tunashindwa kwa sababu ubora na quality wachezaji wa Simba. Leo hii mechi hii siku tatu zilizopita tumetoka kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Tumepambana na timu zaidi ya 56 kutoka katika mabara yote katika nchi zote za ngapi? Za Afrika. Leo hii kama tuliweza kule kufaulu, kwa nini tushindwe huku? Mimi naamini chini ya Mwalimu Fadlu mwaka huu tunakwenda kuchukua ubingwa wa CRDB, tunakwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
Kisugu, msemaji wenu anasema anaamini nyinyi ndio mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe unaamini kwamba mwamuzi ndiye ambaye amewanyima kombe?
Siku zote mwenye macho haambiwi tazama. Maana kupewa macho maana yake uone kile ambacho kilichokuwa mbele yako. Kila mmoja ameona fainali kwa namna ambavyo fanyaje ilivyofanyika. Kila mmoja ameona maamuzi ambayo alikwenda kufanyaje yaliyofanyika. Lakini sisi Simba sio watu wa kulalamika. Sisi ni watu wa kupambana. Na ndio maana leo hii kila mwana Simba mawazo yake na fikira zake kwenye ligi ya NBC, mawazo zake na fikira zake ni CRDB Federation Cup. Wana Simba wote tumesahau matokeo ya nini? Ya CAF.
Kwa mmerudi ligi kuu.
Yes, na ndio maana leo Singida amechezea.
Maana kuna kipindi mlikuwa mnasema ligi kuu tumewaachia wao.
Tuliwaachia kwa sababu tulikuwa na majukumu ya kimataifa. Jukumu la kimataifa yamekwisha, na ndio maana tumerudi wapi? Nyumbani. Na moja, tumerudi nyumbani. Kazi ya mkubwa ni kuonyesha ukubwa wake na kuonyesha kile ambacho alichokipata huko alifanyaje, alikotoka. Katika ile mashindano ya finali kuna experience kubwa ambayo imefanyaje, imetuongezea. Nafikiri umeona namna ambavyo wachezaji wa Simba wanapambana leo. Kwa mara ya kwanza ni waibie siri, kwa mara ya kwanza Singida United wanaleta listi kucheza na Simba, mchezaji mzawa Mtanzania mmoja. Ni kweli kabisa. Kelvin Nashon. Kwa mara ya kwanza. Hii nini maana yake?
Nawapongeza Singida kwa sababu wamejua wanakuja kucheza na timu bora, lazima waweke kikosi ambacho kilichokuwa bora. Wakicheza na timu dhaifu wanaweka wachezaji dhaifu.
Sawa sawa.
Nimemaliza waandishi maswali.
Vipi kiwango cha Steven Desse Mukwala ambaye amekuwa na consistency nzuri hasa kwenye michezo?
Kiwango chake ni kizuri, Simba kinatufurahisha, lakini sio Desse Mukwala tu. Simba tunaamini kila mchezaji wa Simba na kiwango kizuri. Leo ukimwona mchezaji anaitumikia Simba, maana yake tumemwamini, ana quality kubwa, ana uwezo mkubwa. Leo ukizungumzia Desse Mukwala, nitakuuliza unamzungumziaje Kamara. Ukimzungumzia Kamara, nitakuuliza unamzungumziaje Shomari Kapombe. Tuna kikosi kilichokuwa bora. Tuna wachezaji waliomachua, tuna wachezaji na quality kubwa. Leo mmeona Afrika ilisimama. Afrika imezungumza. Nazo taarifa nitazizungumza waandishi wa habari, nitakuiteni. Rais wa shirikisho barani Afrika analia, kinachomliza kuna namna ambavyo fainali ilivyokwenda kuamuliwa katika uwanja wa New Amaan. Yaliyopita si ndio tunaganga, tunakwenda Champion League.
Umeona sherehe za watani zenu Kisugu?
Tunakwenda Champion League. Tunakwenda kwenye maisha ambayo Simba tuliowazoea. Tunaendaje mwaka huu? Tunakwenda kumaliza ligi, tunakwenda kufanya usajili ambao utakwenda kutupeleka fainali ya Champion League. Na mengi ya kuambia waandishi wa habari kuhusu usajili. Kweni na subira kwanza tumalize jambo letu. Na kuona wewe kama una kimuemue.
Kuna watani zenu kumeona wanafurahia. Au huoni hizo mambo na wanasema refa amemsamehe.
Mtandaoni kwa wanasema leo Rifari kawabeba leo.
Wache waseme. Kuna watu wameumbwa kusema ndo kazi yao.
Wanasema pengine hii hapa
Walisema gusa achia wao, si ndio? Walisema muogopi wao, si ndio? Walisema hatuchezi wao, si ndio? Kama dada zangu wa Kizaramo wakaona kuna nazi washagombana na shemeji, maneno yanatoka. Wache waseme.
wanasema pengine leo Resistance amekuwa ile sample ya
Nimesema wache waseme. Heli sasa amekuja kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Yeye ndio aliyesomea. Wao kazi yao ni kumsaliti GSM. Mbona hamsemi? Mbona hamsemi?
Kina nani?
GSM amesalitiwa na kitengo cha habari cha Yanga kiongozwa na Ally Kamwe. Mbona hamsemi? Leo Ally Kamwe anawadhihirisha watu jezi za Yanga hazina ubora. Jezi yenye ubora za nani? Berkane. Mbona ile hamsemi waandishi? Ingekuwa Simba ingekuwa stories, ndio? Leo mmekaa kimya. Na ndio maana Mungu alisema katika Biblia, ole wa waandishi wa habari na nani? Aliwaona kwamba nyinyi mtakuwa muda mtakuwa wanafiki. Semeni.
Tunasikia kwako hiyo.
Leo akina Kevo wanasafiri. Mainfluencer wa Yanga wanasafiri. Fadhila wanaomfadhili na kumlipa GSM ni kwenda kumdhalilisha jezi anaofanyaje? Anaozileta. Mwandishi mjui. Amkumuona msemaji wa Yanga amevaa jezi za Berkane?
Hamna.
Leo niwaambie siri. Jezi za Yanga hazina ubora kupita Berkane na Tandika huko kwetu tunakokaa. Jezi za Berkane zinanunuliwa zaidi kuliko za Yanga, semeni hilo.
Nasikia kwako Kisugu.
Yanga leo ametoa taarifa ya kupinga vikali tukio alilofanyiwa washabiki wa Yanga uwanjani Zanzibar kwenye mechi yenu dhidi ya
Mwandishi kwa swali zuri. Mimi naamini kule njiani ukokuwa nakwenda imekuuma eh? Umeamua kutoka kule, si ndio? Kule kusema kwamba watu wanatangaza jezi za Berkane, kule kumekuuma unaamua kutoka. Niseme hivi. Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga ni tunu la taifa. Wazee wetu wametuwekea timu hizi kwa ajili ya kupata burudani, kutaniana na maisha mengine yaende. Niwaombe sana mashabiki wa Yanga waache propaganda za kuharibu mpira kwenye nchi hii.
Pengine unaona
Wako mashabiki wanawaposti wamepigwa, mimi na ushahidi, wameanguka na bodaboda Mwanza. Na ushahidi Mwanza. Wako watu wanatangaza wamepigwa vibaka. Mbona msemi? Lakini kama kweli jambo hili limetokea na lilaani, sio jambo zuri, na ni wasii mashabiki wa Simba kama ambao kweli walifanya hili jambo wasifanye hivyo vitu, sio vizuri katika mpira, kwa sababu Simba na Yanga sio maadui, Simba na Yanga ni marafiki.
Wao wameomba mashabiki zao wawakaribishe kwenye mechi zao. Hawana ubaya na
Hakuna mshabiki wa Simba anaweza kuangalia mechi ya Yanga kwa sababu ndani hamna. Watu wamezoea entertainment football, hatuwezi kuangalia pira la Kizalamo Dokwiza.
kwani kwa hamna burudani Kisugu?
Na ndio maana watu hawaendi. Watu Simba wamezoea entertainment, akichukua Fernandes Dewora anayegonga kwa Mukwala kama anakwenda anageuka na tani, anaweka pembezoni Shomari Kapombe anayepiga cross, Ateba anaiweka. Watu wa Simba ndio wamezoea brother. Wewe mtu wa Simba nani anaweza kuangalia style ya Dokwiza?
Kwa kwenye mechi zao mtaenda.
Akichukua mtu tu Dokwiza. Watu wa Simba hawezi kwenda. Hawezi kwenda.
Kwa tusitegemee kwenda kwenye mechi yao.
Msiwategemee kuwaona.
Yanga bado wapo kwenye sherehe za fainali ya ubingwa wa RS Berkane, bado wanaposti na wanafanya sherehe za kushangilia ubingwa.
Wapongezeni sana. Naendelea kufanya sherehe.
Kuna muda mwingine ukikosa mitazamo utafanya vitu vya ajabu kwenye familia. Sisi tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, waendelee kushangilia nini? Ubingwa. Maisha ni kuchagua. Wao wanashangilia ubingwa wa Berkane, sisi tunashangilia kumfunga Singida Bigi.
Kisugu, Haji Manara, umeona ujumbe wake uliokuandikia pale. Ulimwambia mwenyewe aje akuchape viboko.
Ni kweli muungwana siku zote anatimiza ahadi aliyofanyaje?
Unamwambiaje?
Aliyoweka. Bahati nzuri Haji Manara kwangu aelekeze na aelekezwe anafanyaje? Anakujua. Mwambieni aje, fimbo nimeshakata ziko nyumbani.
Na lile kombe lako liko wapi? Nenda Ikulu.
Kombe lile si kombe, ni mfano wa kombe. Kifuani kwangu ukiangalia hapa nimemvaa mama yetu Samia Suluhu Hassan, na kuna maneno amesema, mipasi ya mama kazi na nini? Huyu ni mama Samia au ni picha ya mama Samia?
Picha.
Ninaobeba mimi ni kombe au picha la kombe?
Ni picha.
Kisugu, kwa kumalizia, game inayofuata ni dhidi ya Singida ambao mmecheza nao leo.
Tunaamini itakuwa ngumu zaidi kuliko hii, lakini sisi kama mashabiki wa Simba tutakwenda kutekeleza majukumu yetu. Tutakwenda Singida, tutakwenda no so Singida, mechi inachezwa kwa raha.
Tanzania.
Tutakwenda Tanzanite, tutakwenda kusupport team. Mimi naamini mashabiki tutakwenda kutimiza majukumu yetu. Naamini wachezaji wa Simba tutakwenda kutimiza majukumu yao. Inshallah, Mungu ikimpendeza na jitihada tulizokuwa nazo, tutakwenda kuingia fainali ya CRDB Federation Cup. Ujumbe waandishi, kabla ya shukrani, niachie nimalize.
Funguka.
Kabla hatujakwenda kucheza fainali
Ndio.
ya CRDB Federation Cup, nusu kwenda fainali, nendeni mkamulie kwa waulize watacheza.
Lakini msimamo wao uko pale pale Kisugu, wao wamesema
Wewe unaenda kawaulize, wewe si unatumwa?
sijatumwa.
Mmekataa kule NBC, Mwamba anakwenda kupambana kwenda kumfunga Singida, muko tayari kucheza?
Huko wamesema wanacheza.
Basi inshallah tukutane nao uwanja wapange wao, na washauri sana, ikiwezekana wachague uwanja wa Kinesi, sisi tuko tayari.